Crazy Rocket now available on PMBet.
Watu wasanii wa nje wakapenda kazi yake, it means kwamba wanatusikiliza.
Yeah.
Umeelewa? Sisi pia hii inatutia moyo kwamba muziki wetu unavuka, unaenda sehemu na wanatusikilizaga sana. Sema tu hawajapata vitu ambavyo vimeweza kuwakonka kama ile Komasava na nini na ngoma zingine, umeelewa? Pengine wanacheza labda hawajishuti, pengine wanafanya nini, unaelewa? Lakini ni kitu kizuri na pia ina encourage watu wengine. Hata mimi pia ningetamani ningeona msanii mwingine pia kutoka nje amecheza ngoma ya ALIKIBA au Fallen Angel, like, yeah, umeelewa? So yani inapendeza. Kwa hiyo inaonekana kwamba hatufanyi uchizi yani, hatufanyi vitu vya kipumbavu, tunafanya vitu ambavyo kila mtu anaweza aka appreciate. So ni kitu kizuri, big up Diamond.
Alright.
Yeah.
Na wengi walikuwa wanasubiria kuona kama mfalme atapost kutoa pongezi na haikuwa hivyo. Unadhani kama ungeposti ingeongeza nini kwenye thamani ya muziki wetu Tanzania?
Kuhusu kuposti sasa inakuwa huo ni msamba sasa, maana sio hatua. That could have be like, you know.
Sorry, naomba unieleze inakuwa ni msamba au umepiga hatua kubwa zaidi?
Yeah, too much, bro. Support, that's kutoa big up, that's enough. Inatosha, ila ni kazi nzuri, ila sio kusema niseme ni post na nikusema mimi sio mtu wa kuposti kazi za wasanii wenzangu, ni post katika page yangu, hata hajanitumia, sijatumia na mtu.
Nakuelewa, nakuelewa.
Huyu hapa ananitumiaga ngoma zake na post, ukinitumia na post, ukinitumia na post, lakini nikisema niende nikapost ile nani, inaweza ikaleta sintofahamu kwa sababu it's not usual, yani sio si yani it's a thing ambacho mimi nafanya.
Inakuwa msamba huo. Nakuelewa.
Siwezi kuwa nikaonekana kwamba imekuwaje tena? Umeelewa? So naturally nisingeweza kufanya hivyo.
Nakuelewa. Okay.
Hiyo ni ukweli. Ila nimependa kilichofanyika, nimesupport na nimefurahia kwamba Chris Brown amecheza nyimbo leo.
Yes, umesikia jibu lililotoka, hiyo ndo maana ya ALIKIBA for real. Ile neno for real pale mwisho. Umemsikia anakwambia isingeweza kupost kwa sababu sio utaratibu wangu, na ndo uhalisia ulivyo. Kwa kulimaliza hili, naiomba timu ya Kings Music hapa mbele kwa sababu wao pia wameshiriki pakubwa sana katika shughuli mbalimbali ambazo zimekuwa zikiendelea humu ndani. Ukumbuke hapa tulipo mwanzoni ndo palikuwa makazi ya Kings Music.
Okay.
Baada ya Crown Media tukawaambia mtafute pa kwenda. Hapa mtuachie. So ta wa introduce mmoja mmoja verse chorus kidogo tupate kuenjoy. Leo ni siku ya furaha bwana, leo tufurahi bwana, ili kesho tukutane mapema saa 9 pale Crown Media kwenye The Throne, au sio?
Na sio tu siku ya furaha, nikwambie Dula, ni siku yetu pia sisi kujimwaya mwaya.
Unasemaje?
Kwa hiyo acha tujimwaya mwaya, sisi tuko nyumbani.
Ruhusa.
Nyumbani.
Sisi tunapenda burudani.
Bwana.
Tunaanza na nani?